Hatuchoki, hata washindwe pia, yeye amiliki. Mteteni Yesu, vitani vikali. Leo siku ya Bwana, atashinda kweli. Waume twende naye, adui ni wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi. Mteteni Yesu kwenye ushujaa, nguvu zenu za mwili hazitatufaa. Silaha ya Injili vaeni daima, kesheni mkiomba, sirudini nyuma.
Praise God. Praise God. Fanyeni. Praise God. Kwa salama. Acha tuombe. Our kind and everlasting Master, we bow before thy presence this day, O God, saying thank you for the gift of life, the gift of salvation, the gift of sound mind, Jehovah, that you have granted to us, O God. We thank you and you honor your name, Jehovah, even as we listen to your word, Jehovah. We pray, my Father, may you manifest in our lives, O God. May your spirit be upon us, O God, that we may be able to understand your word, my Father. How we pray that your grace may be upon us, O God. Use me as your vessel, Jehovah, that I may be able to pass your word according to your will. In the mighty name of Jesus, we pray, trusting and believing.
Amen.
Tunaweza kaa chini katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Melanie Mwangi, NCO Brigadier. I thank you all for this opportunity. I'll be taking you through under a topic, standing unshaken. Bwana asifiwe. Standing unshaken from the book of Daniel chapter 3 verse 16 na Ephesians chapter 6 verse 10 to 20. Bwana asifiwe. Tukiangalia kwanza, nitauliza swali. In the scenario ya Shadrach, Meshach and Abednego, wewe ungekuwa hapo, king amesema tu you bow for the golden image yenye king ameweka hapo, na ukikosa utatupwa kwa moto. Nani angeinama? Kusema tu kweli, wewe kama mtu, wewe kama Mkenya, nani angeinama? Itakuwa tu very impossible. Okay, according to our faith, kuna wale tutasimama na obvious watu wengi watainama. Kuinama tu ndio nisikufe, si hiyo ni kitu rahisi, ndio? But how we pray that God may give us the grace to stand unshaken. Praise God. In the book of Ephesians chapter 6 verse 10, nasema, finally, be strong in the Lord and his mighty power. Beloved, standing unshaken does not mean that we will never face storms. It means that when the storms come, our faith remains firm because our strength come from God. Praise God. Kukua standing unshaken, si ati hatuna challenges. Challenges ziko. They are there, they will always be there. Zimekuwa hapo. Even Jesus faced challenges, si ndio? But standing unshaken means when the challenges come, give us the strength, the difficult choice. Bow to bow, yet they remain firm. That is what means to stand Firm in your faith. The three Hebrew men did not allow pressure or fear to change their conviction. Kitu yoyote, whatever challenge, the financial challenges, the spiritual challenges, physical challenges, ikuwe magonjwa yoyote, the academic challenges, we shall not be shaken. Praise God. And to draw your strength from God. Paul tell us in Ephesians 6:10, be strong in the Lord and his mighty power. We cannot stand unshaken by our own strength. We need the armor of God. The armor of God. Naona vile wanajeshi wakienda kupigana. You see the KDF vile wanaenda, amevaa helmet. Now, the armor of God, the spirit, spiritually now, we have the helmet of salvation. The helmet of salvation, the shield of faith, the belt of truth, the sword of spirit, and the feet covered with the gospel of God. Praise God.
Amen.
Na hii si itakuwa masaa ya challenges peke yake. We will be walking with them every time. In the time of joy, in the time of happiness, we will be walking with the armor of God. Ndio hiyo siku yenye challenges zitakuja, ni kitu yenye umezoea. It's not that sasa juu imekuja sasa acha tuanze kuomba Mungu atupe the helmet of salvation. It is things that we walk through every day. Ikuwe asubuhi umeamka wewe ni mgonjwa, ama ikuwe tu umeamka uko sawa. Let us walk with the armor of God. Tukiwa tumeivaa. Praise God. God is with us in the fire. When Shadrach, Meshach, and Abednego were thrown in the furnace, they were not alone. Nebuchadnezzar saw a fourth man walking with them in the fire. The fire did not destroy them because of God. God was with them. Vile Nebukadnezar alienda pale, aliona watu wanne kwa hiyo moto. Akauliza, na si mlitupa watu watatu? Si ndio? Mbona naona wanne? Na huyu wanne anakaa kama the son of man, the son of the gods. Let us be, hiyo siku yenye hiyo challenge itakuja. Hiyo challenge inakuja ikijua huyu mtu anakuwa na Mungu. Praise God. Ile siku yenye shetani anakuja kutest na ugonjwa, anajua wewe hadi wewe hapana, wewe unakuanga na Mungu wako. Praise God. You may be going through your own fire today, trials, challenges, oppositions, disappointments, and uncertainty. But remember, the presence of the fire does not mean the absence of God. Bwana asifiwe. Ile siku yenye unakuwa na furaha kila siku, Mungu ako na wewe kila siku. Lakini ile siku challenge inakuja, it does not mean that God is not with you. God is always there. Bwana asifiwe. As we embrace this theme, let us make a commitment to stand unshaken. Where pressure comes, we stand. Where challenges come, we stand. Nataka nikisema unasema we stand. Bwana asifiwe. Where pressure comes, where challenges come, where the answer delays, when you walk in the fire, Bwana asifiwe.
We stand. We stand. We stand.
Our strength is not in ourselves, our strength is in the Lord and His mighty power. We may face the fire, but we will not bow. Bwana asifiwe. We may face battles, but we will not surrender. Bwana asifiwe. We may be tested, but we will not be shaken. Bwana asifiwe. Stand unshaken because God is with us. Amen. Wangapi tunasema we will stand unshaken? We will stand unshaken in Jesus' name. Amen. Barikiwe sana. May you be blessed. May you stand unshaken. Bwana asifiwe. May you be blessed in any home that is represented here. May your boundaries be expanded. Bwana asifiwe. Before nikaribishe mchungaji wa leo, I would like to thank all the parents. Akwe mzazi wa Sunday school, akwe mzazi wa youth, mzazi wa brigade. I would like to thank all of you on the behalf Of all the brigadiers here. Praise God. Kukuja hapa sahi kama Gen Z, kuja kanisa is not something that ati ni kawaida, kama vile mtu anajua ati akikosa kukuja kanisa ati ataulizwa. But we thank all of you because you have allowed the brigade to know God. Praise God. Wamekuja, mmewaachilia. Wengine hawawezi aminika kufika, but walifika wenye walitumwa. Bwana asifiwe. Also for the seminar of the girls, we also thank all of you. Tulifunzwa mengi, tulijua mengi, and zingine tukukuwa tunajua, but sahi tunajua. Bwana asifiwe. In Hosea 4:6, God said that my people perish because of lack of knowledge, but for you, you have allowed us to have knowledge. Bwana asifiwe. Asanteni sana.
Sifa kwa Mwana-Kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nasikia ni kama mahubiri imeisha. Si tumefunzwa vizuri sana. Tumpigie huyo mrembo makofi. Asante sana. Kama mlivyoambiwa, mimi naitwa Ann Ndung'u. Natoka tu hapa Tuinuane. Hapo naitwa Mama Mwaura. Nimetoka St. Christopher's Church Anglican hapo karibu na town Malaria hapo, na niliambia mchungaji wetu kwamba nitakuja hapa na akanituma na salamu. Umezipokea? Asante sana. Pia Mr. Ndung'u alinituma na salamu, umezipokea? Asante. Mimi ni psychological counselor, nafanya counseling. Kija hapo 58 kuna counseling center inaitwa Rafiki Counseling Services. Ni mwalimu wa counseling psychology hapo St. Paul's University. Pia ni na run rehabilitation center. Actually nyumbani kwetu ni rehab. Naishi hapo na hapo ndio tu nini rehab, kwa sababu in the society kuna hiyo hitaji, and that's what we do when we do that with my husband wakati siko ako, na tumeona Mungu akitufanyia mambo mengi tukiona maisha ya watu yakibadilika. Tumesoma hii habari ya Daniel chapter 3 verse 16 to 28. Umeona hawa vijana watatu wa Wayahudi. They were in a foreign country. Na hapo walikuwa wafanye mambo ambayo hayakuandamana na mafunzo yao juu ya jinsi ya wao kuishi. Walikuwa wamefunzwa na waliamini Mungu, the only God, even under pressure. Wakati kuna pressure kama hiyo, walienda kulingana na yale wamefanya nini, wamefunzwa. Na waliongea na confidence, wakaambia mfalme. Na nataka kuwashukuru walimu wao wa brigade, so wamefunza watoto vizuri sana, waka-act mpaka tunaona hiyo picture vizuri, si ndio? Wao vijana walikuwa wamefunzwa vizuri. Hii mambo ya kuishi kwa kiungu haikuwa tu kwa mdomo, ilikuwa imeingia kwa maisha yao kabisa, na walikuwa na shujaa hata kusema sisi, hata ukitupa kwa moto, hata ukitupa kwa moto sisi, ama nikae hivi, sisi, mimi niko na sauti kubwa, mnanisikia?
Walikuwa wamefunzwa neno la Mungu kabisa. Halo? Ah, vizuri. Walikuwa wamefunzwa hiyo neno la Mungu na walisema kwa sauti, na hiyo ilimbadilisha mfalme. Ilimbadilisha mfalme mpaka hiyo verse 29 na 30 alisema hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa isipokuwa huyu Mungu wa Meshach, Shadrach na Abednego, kwa vile hawa vijana walikuwa wamefunzwa vizuri. Na tunajua Wayahudi ni wale watu waliitwa the people of the book, ni watu wa maandiko. Na leo nataka tuangalie sisi ni watu wa maandiko, na walikuwa watu wa maandiko kulingana na mafunzo ya Mungu wao. Proverbs 22 verse 6 inasema mfunze, mtrain watoto kwa njia ambazo wataenda nazo, na hata wakikua hawataziacha. Na ni wazazi walikuwa wameambiwa, wazazi mfunze watoto wenu. Wazazi, hayo mafunzo ilikuwa ifanywe nyumbani, mkilala, mkitembea, mkikaa kukula chakula, mnaendelea kujifunza neno la Mungu. Na wakati tumeingiza neno la Mungu inatubadilisha mpaka mwenendo wetu, mpaka venye tunafanya. Hata kama kuna mtu anatuona ama hakuna mtu anatuona, tunaendelea kuishi vizuri. Hebu tunasema ati Kenya 80% ni Wakristo, si ndio? 80% 80% ni Wakristo. Lakini tunapoendelea katika maisha yetu ya kila siku, tukisikia sauti pale, tukiangalia wanafunzi pale, tukiona venye walimu kama sisi tunafunza, do we see 80% Christianity? Do we? Kwani Ukristo wetu si kama wa hawa vijana wenye wanasema hata tukitupwa kwa moto. Na leo nimekuja na marking scheme. Leo nimekuja na nini? Marking scheme. Tuone venye tunajifunza, venye tuna practice imani yetu. How we are trained at home. Wakati watu wanatembea, hata kuja hapa, hata wakicheza hapo, are we able to see Christian life? Tunaweza kuona na huyu kijana amefunzwa vizuri. Na nataka kushukuru sana viongozi wa hii kanisa. Unaangalia unaona yenyewe kuna kazi imefanywa. Na hiyo kazi nyumbani sijui tumeifanya aje. Na unajua jambo la kuingiza uungu ni kazi la mzazi, ni kazi ya wazazi hapo nyumbani. Number 1, mko na kalamu na karatasi? Leo ni marking scheme. Leo ni nini? Marking scheme. Haya. Kuna jukumu wazazi wamepewa, familia zimepewa kufunza watu hili neno la Mungu, kufanya watu wachukue neno la Mungu kwa uzito. Number 1, teaching the word of God consistently. Kufunza neno la Mungu bila kukatisha. Tunasema hivi, tunapoishi maisha yetu nyumbani, is the Bible the central part of the family? Kusoma Biblia ni part ya familia. Kusoma Biblia ni part ya Ni baadhi ya mambo ambayo ni muhimu na lazima tufanye nyumbani, kuwasaidia hao watoto wetu wale tunaoishi na wao nyumbani mwetu, kuwasaidia kuelewa kwamba Mungu ana neno lake ni muhimu sana kwa maisha yetu. Okay? Kuamini ya kwamba na kujua kwamba neno la Mungu ni muhimu sana kwa maisha yetu. Yes. Pia wakati tunafanya uamuzi tunategemea neno la Mungu. Yes, tutajenga hii. Ni nini ilituongoza mpaka tuseme tutafanya hivi? Tutafunza. Ni nini ilituongoza? Ni nini inatuongoza katika nyumba zetu? We teach them the word of God matters in every real life situation, katika kila hali, na tunategemea neno la Mungu kufanya maamuzi. Ukiangalia haya mambo yote nimesema, out of 15 mtajipea nini? Weka mark. Out of 15 tuna score ngapi? Weka hiyo mark. Kama ni 5 out of 15, kama ni 3, weka hiyo. Tuangalie swali lingine. La pili, tunatakiwa kuwa role models. Tuwe ni chelelezo, yaani venye tunafanya. Mimi nikiwa mzazi, mtoto wangu anaweza kuniangalia naseme kama mama, na mimi nitafanya, si ndio? Mnakumbuka wakati mimi nililelewa mashambani na shida nyingi sana. Tulikuwa tunalima. Mama ako hapa, mimi niko hapa, my brother, my sister, tunalima na pengine tunakatiwa laini na inakanyagwa na miguu, alafu tunalima. Kuna mwingine kwa sababu nataka kumaliza haraka anafuni na mama na mnarudi nyuma, kuja oka one gorona ngirima wakwa niona utigitwo nyeki teno, yani ni kuwa role nini venye analima na mimi ndio nitafanya nini? Talima. Twende nyumbani, waru ithigiragwo tia gutemera waru, wacha kukatia viazi, lazima uchonge. Hebu niangalie venye ninafanya. As Christian parents, as Christian teachers, as Christian leaders, are we role models? Tunaweza kuona role models. Munaona role models kwetu nyinyi vijana. Okay? Do we demonstrate prayers? Tunawaonyesha maombi. Tunawafunza how to get saved and to practice Christian living. Kuishi kama ni Wakristo venye sisi tunaishi. Tunawaonyesha kuomba pamoja, ama tunasema turamuhoera, tunawaombea. Tunawaonyesha maombi, tunawaonyesha kusema kulingana na neno la Mungu, kuomba pamoja. Okay? In our way, in the way we live. Ama tunaishigi maisha mara mbili. Kuna yule wa kanisa, Ann wa kanisa, mkiniona leo, na kuna yule Ann wa wapi? Wa nyumbani. Ama yule Ann wa kanisa na yule Ann wa sokoni. Unajua kuna kuwaga watu ama watu wengine ni watatu pamoja, wengine ni wanne kwa moja, yule wa soko ni mwingine, wa nyumbani ni mwingine, wa Sunday hata akivaa nguo unaona huyo ni wa saa, maongeo yake Sunday ni ya saa. Lakini huyo wa Sunday akienda nyumbani utakuta mtu mwingi. Sijui role model zetu tuko wapi? Max out of 15. Umejipea ngapi? Hiyo ni marking scheme. Umeandika, ilikuwa number 1 ukajiandika, sijui uliandika 4. Hii ya pili, siku moja nikauliza watu katika kanisa yetu, ungependa Yesu akuje siku gani?
Kuja siku gani? Sunday afternoon ama Monday ama Wednesday? Wednesday ni siku ya maombi, eh? Ama Thursday, Friday ama Saturday. Ni siku gani mzuri sana? Saturday ama Sunday? Friday. Friday kwa nini? Friday, huyo ni wa Friday. Na wewe ungependa Yesu akuje siku gani? Hello. Hello, pay attention. Ungependa Yesu akuje siku gani? Ukiwa shule ama ukiwa nyumbani? Nyumbani, you are more righteous. Ukiwa nyumbani anaweza kuja, si ndio? Sawa sawa. So hii mambo yetu ya role model and consistency of the Christian living, tunajipia marks ngapi? Andika tu, tutaona kama tutapita huu mtihani. Out of 15. La tatu ni kuwafunza watoto wetu. Kuwafunza watoto wetu. Oh my God. Hapa tuko na kibarua. Teaching our children to be strong Christians so that they can stand unshaken. They can stand unshaken. Nimekuwa mwanafunzi, nimekuwa mwalimu wa secondary, nikakuwa mwalimu wa university, nimekuwa mzazi, nimeuza, nimekuwa kwa soko kuuza duka kama tulikuwa tunafanya na Mr. Gesharu. Kuinteract na watoto, you learn so much. Unajifunza mambo mengi sana. Do we teach our children to be strong Christians so that they can stand unshaken? Do they know that strength comes from God? Can they depend on God always? Wanaweza kumtegemea huyu Mungu kila siku? Wanaweza kufanya imani yao kitu ya kufanya kila siku, living by our faith, according to our faith, practicing our faith or daily living, day-to-day living. Can they? Wanaweza kuwa in a foreign country kama hawa Meshach, Shadrach and Abednego. They were not in their home, away from their home, but they stood the test of the time. Watoto wetu nyumbani, do we train them in a way even if they went to Australia, hata kama wanaenda wapi, and we know there are so many that are leaving this country, are they able to stand based on the teachings we have had at home? Out of 10, give yourself a mark. Out of 10, where are we scoring? Where are we scoring? Out of 10. Hebu tuweke hapo marks. Sasa tuko na sets tatu ya marks. Tunaendelea kurecord. Okay. La nne ni preparing them for a changing and challenging world. Ni nini inawafanya watoto wetu kuamua venye wanaamua? Ni nini tunaona ni mwalimu wao wa kabisa? Today we have social media, si ndio? Leo tuna mambo ya social media. Sijui social media tunasema aje kwa Kiswahili? Kwa mitandao. Wanajifunza mambo mengi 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 sana. Hata siku hizi dancing style zimebadilika, si ndio? Kila kitu kimebadilika. Siku hizi tunategemea mitandao, na ni kama simu ndio mwalimu wetu namba 1. Mahali mzazi alikuwa awe ni mwalimu namba 1, simu imekuwa mwalimu namba 1.
Maisha hubadilika. Tunaweza kuwa nyumbani kama wao wa Hebrew, I mean, wao wa the Jews, Wayahudi hao walikuwa nyumbani wakati mmoja, lakini walijikuta wameenda Babylon na ikabidi wafanye wakiwa Babylon kwa sababu mabadiliko hukuja. I may not be there in the next few years or few days or few months. Wataweza kusimama kama hatuko. Wanajua kwamba mambo hubadilika, na sisi je, tunaishi ni kama tunajua mambo hubadilika? Do we teach them the stability of the word of God? Neno la Mungu ni imara. Tunawafunza hivyo. Do we teach them the rights as given by the Bible? Tunawafunza kustahimili maisha kulingana na mafunzo ya Mungu, kulingana na values. Tuna conversation ya karibu. Sijui tuko karibu aje na wazazi na watoto wetu. Sijui tuko aje. Na watoto wengi nakwambia wako kwa shida. Juzi tu nilitembelea rehab ya watoto. Ukisikiza stories unaona, guy, where did we go wrong? Tulifika aje hapa? Tulifika aje hapa? Mungu atusaidie sana. Kuna hii story imerekodiwa Genesis 22 verse 7 na 8. Wakati Abraham na Isaac walikuwa wakienda, Abraham alikuwa ameambiwa na Mungu, unitolee mtoto wako wa kipekee, na walikuwa naenda, akamwambia hai, chukua hii, chukua hii na mimi nibebe hii. Wakaenda, wakaenda, ikafika mahali huyo kijana akaita baba yake, hey, baba. Mzee akajibu, na kijana akamuuliza, naona tuko na moto na tuko na kuni, kondoo wenye tunaenda kuchinja kumtolea Mungu ako wapi? Na ukiangalia hiyo conversation ni very close. Mtoto anaweza kuongea na baba yake bila uoga, na baba yake anamjibu vizuri, na huyo kijana ndio aweze kumuuliza. Ni kama walikuwa na uhusiano wa karibu sana, baba na kijana wanaenda kumtolea Mungu nini? Sacrifice. Na huyu kijana anajua ni kama wameenda hii njia si mara ya kwanza. Kwa hivyo huyu kijana alijua tunabebaga moto, tunabebaga kuni na tunabeba nini? Kondoo. Ni kitu amefanya. Pia huyu kijana anajua nikiuliza baba yangu swali ataniji na uhusiano wa karibu. Sijui uhusiano wetu na watoto wetu tunaweza pata ngapi katika hiyo hali ya kuwa karibu, hiyo swali la kuwatayarisha watoto wetu na kuwaleta karibu sana na sisi. Out of 10 tunajipea ngapi? Tumeandika marks out of 10. Hii ni out of 10. Leo kila mtu atakuwa mwalimu. La tano, swali la tano ni kuwafunza watoto wetu wawe na jinsi ya kuona mambo. Si lazima waambiwe, discernment. Katika hii dunia, ulimwengu wa ma challenges mingi, very toxic environment, wanaweza kujua ni lipi nzuri kufanya ama ni lipi ambayo si mzuri kufanya. Wanaweza kuwa sensitive, yani wanasikia bila kuambiwa. Huku ndani wanaweza kuona hapa kuna shida, na wanaweza kujua jambo without necessarily consulting the social media, bila kutafuta jawabu kwa mitandao. Can they Wanaweza kufahamu hiyo, tujipee out of 10 kulingana na venye tunawaona na venye tunaishi na wao ama venye tunawatayarisha, unaona tunaweza kujipea marks ngapi? Lingine ni kuwasaidia kuwa na ile hali ya maombi, developing prayer life kwa hao watoto, a strong prayer life. Na hiyo tunaweza kuwasaidia kulingana na vile tunaomba pamoja. Tunaomba pamoja, kuomba na watoto wetu, kuomba na wazazi wetu, si necessarily kuwaombea, lakini kuomba pamoja. Na katika hiyo hali ya kuomba pamoja, tunapata nafasi ya kuconnect wao, kuconnect hawa na Mungu, kuwalete pamoja na Mungu. Sijui tumefika wapi. Pia kuishi ile maisha ya maombi. Unajua maombi ni kama inaenda ikienda na wazee na hawa vijana wameingizwa katika hiyo hali ya maombi, wameingia ile maisha ya maombi ili wawe watu ambao wanaweza kusimama unshaken kwa sababu ya maombi, na wanajua wakiomba Mungu amesikia na ataji. Hiyo tutajipea marks ngapi out of 10? Right discipline as guided by the word of God. Kuwapatia nidhamu kulingana na neno la sisi wenyewe tuwe ni watu wa nidhamu. Watoto naita watoto every school holidays, kama hii holiday tunaanza Jumanne mpaka Ijumaa. Hizo siku nne kuna topic. Kuna wakati tulikuwa tunajifunza kusema no. Kusema nini? No. Kuna mambo ambayo ni muhimu tujue kusema no. Na wakati tunasema a, iwe inatoka nini? A, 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 a. No. And when we say no, that no sounds no. Si ndio? Kwa sababu saa ingine tunasema no na inasema ni kama hapana. Hiyo kusema hivyo ina sound ni kama nasema ndio. Mtu mwingine anaweza kuinterpret ni vile tu wasichana hawajui kusema hapana. Naonekana hiyo no ni yes covered with some sort of no. We need to help our children to have discipline. Na kuwa na watu wa mipaka, watu wa mipaka, that I can only go up to this far. You can only come to me up to this far, and the boundary is clear. Sijui hiyo tunaweza jipatia ngapi out of 10? Kila mtu hapa ni mwalimu. Out of 10 tumecreate proper discipline hapo nyumbani. Watoto wetu wakienda shule wako na hiyo discipline, wako na mipaka, wajue kitu changu ni changu, na kama ni changu I can only release to this far, na kama kitu si changu I should not extend my hand, kwa sababu kuna hiyo clear what boundary. Tumejipea ngapi? Haya, tuendelee. Ingine, having Christian identity. Tumewasaidia vijana wetu kupata Christian identity. Wanapotuangalia, do they see Christian identity? Mahali tunampenda Mungu, tunaelewa sisi ni akina nani katika macho ya Mungu. Tuache kujipatia identity kulingana na population. Hiyo imekuwa shida. Tunajipeaga identity ya mimi ni mimi kulingana na venye ninaangalia watu. Hapana, Tupate identity kulingana na neno la Mungu. Sijui hapo tunaweza kujipea marks ngapi mambo ya identity. Karibu tumalize hii mtihani. Are we able wa kuchagua the right watu? Si walikuwa wanatembea pamoja because they had a common relationship, their faith. Na sisi tumewasaidia watoto wetu hata kutafuta marafiki kulingana na identity yenye wanajipatia kulingana na neno la Mungu, of course kulingana na how we live in our homes, huko nyumbani kwetu. Out of 10, are they confident? Can they stand and say, I'm a Christian? Can we stand with them and say we are Christians? Can we say we are Christians and we are not ashamed before our own family members? Namba ya mwisho, namba 9, tuwasaidie, helping them to have spiritual resistance. Resilience, not resistance, resilience. Kuwa wanaweza kusimama kidete kulingana na neno la Mungu. Tumewasaidia kuwa na msimamo na kujua hata kama ninaugua. And I'm happy mhubiri wetu wa kwanza alisema kwamba si ati tutakosa shida. Shida ni part of life. Challenges are part of life. And growth is overcoming challenges. Hakuna wakati challenges zitafanya nini? Zitaisha. Wakati vijana wetu wanapata challenge, unasikia mtu akisema mi nilianza kukunywa kwa sababu tulikuwa na mashida mingi sana. I was bored, I was frustrated. Na kwa hivyo nikaanza kutumia mihadarati. Mimi ninasikia vibaya sana. Kwa nini? Nini, nini, nini? Anasema, na kwa hivyo nikaanza self harm. Nikaanza kujikatakata. Mimi nasikia kujua, nasikia kujua. Sababu gani? Kwetu kuna mashida, shida, mashida. Na hawana resilience, hawana msimamo, hawezi kungojea awekwe kwa moto, si ndio? Hiyo ni kujipeana tu, hata kabla hujaulizwa bow down, wamesha inamia nini? Sanamu, hata kabla hawajaulizwa, kwa sababu pengine hatujawasaidia. Na sisemi kanisani, nasema wapi? Nyumbani, nyumbani, nyumbani. Sijui hapo tutajipea marks ngapi? Na mtihani umeisha. Sasa hebu ongeza hizo zote tumejipea, tusikie tumejipea ngapi? Toto. Kuna mtu amepata toto yako ni ngapi? Nani amemaliza? Leo ni siku ya vijana, kwa hivyo tutabehave tu kama vijana. Nani amemaliza ku add? Somebody? Na mtu? Anybody? Young people, anybody? Umeadd? Umeadd? Umepata ngapi? Umepata ngapi? Okay.
Pengine mtihani ilikuwa ngumu, pengine tutabadilisha next time there will be an exam, tutaambia 3 months before. Ndio. And I'm so sorry kwa kuwaweka katika hiyo hali ya mtihani suddenly. Umenisamehe? Lakini tumeona nini? Tumeona nini? Yeah? Tumeona nini?
Importance ya mtihani.
Tumeona umuhimu ya huyo nini? Kwa hivyo tumeona kuna kitu maybe we need to adjust, to grow, to reflect, and I'm happy for that. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Sijui nipeleke salamu. Na kama pengine kuna mtu angependa pengine upate chance ya ku refer mtu, can I say my number? My phone number? 0716 0716 022 622, 0716 022 622 and Ndongo. Na Mungu awabariki sana. Asante sana kwa nafasi hiyo. May the Lord God